Watazamaji wa Baraza Media TV, tuko ndani ya nyumba za Baraza Media na tumempokea dada Sandrine kama mnavyomuona. Niko hai.
Salama.
Naona urembo ni yote.
Bwana wewe. Ndani ya Yesu kuna kila kitu.
Sasa ndani ya Yesu kuna kila kitu.
Yeah.
Si wote tutahamia gospel. Naona waimbaji wa gospel mko mnangarangara, haiko kama wale waimbaji wa gospel wa zamani.
Amina. Amina.
Siku hizi mnabadilika.
Neema ya Mungu tu.
Neema ya Mungu.
Ya, na ya, njoo hivyo neema ya Mungu.
Amen, mama mtumishi.
Amen.
Bo, tuko na dada yetu Sandra kama mnavyomsikia, tutamuuliza mawili matatu kuhusu kazi yake ya muziki na tumeona video imetoka.
Ndio.
Ilikuwaje? Maandalizi ilikuwaje na video watu wameipokea aje?
Ya, video inaitwa Shukran.
Africa to like music. Ni wewe Bwana unaweza yote, ni wewe Bwana umetenda yote, ni wewe Bwana unaweza yote, ni wewe Bwana umetenda yote.
Shukrani zangu zote nakupa wewe Baba. Ndio wimbo mpya ambao nimeutoa hivi nadhani wiki tatu zilizopita. Wimbo nashukuru Mungu, wimbo umepokelewa vizuri, watu wameupenda. Hata mwenyewe ukijipitisha pale ukiangalia Sandi Nduwimana ni chano yangu ya Sandi Nduwimana, wewe mwenyewe utaona kama mambo sio mabaya.
Shukran.
Yeah, shukran.
Kwa nini uliimba Shukran?
Naomba kwanza nikukumbushe wimbo wangu uliopita ulikuwa unaitwa Tumaini Langu. Ya, ulikuwa ni wimbo wa mateso, vitu ambavyo watu wanapitia, yani changamoto za maisha.
Ambia wale watu.
Ya, changamoto za maisha. Hivyo basi nimeimba Tumaini Langu ya kimaisha maisha tu, lakini mwisho wa maisha mabaya Mungu waga anajionyesha na anajiinua, na hatuwezi tukabakia vile vile kwa maisha mabaya. Ndio nikaona sasa kwa nini nisiimbe shukrani kumshukuru Mungu napo baada ya mabaya kuna mazuri. Ndio nikaimba wimbo wa shukrani.
Donc kuna maisha mabaya ulipitiaka.
Ya, kila mtu anapitia maisha mabaya. Naweza nikasema sasa tukimaanisha maisha mabaya, wewe mwenyewe unajua maisha ya Afrika jamani, hakuna mtu ambaye hajapitia maisha mabaya. Na nikisema maisha mabaya sio kusema maisha ya baya, yani kukosa chakula au nini, kuna vitu vingi. Nikisema maisha mabaya kuna vitu vingi ambavyo vibaya mtu anapitia, lakini baadaye Mungu anafanya wema na maisha yanaendelea.
Donc ile ilikuwa ni kutaka kutoa shukurani kwa Mungu kwa maisha umepitia Afrika mpaka gisi ulifika hapa.
Ndiyo kabisa, ndiyo kabisa.
Na
Yeah, na sio kwangu mimi tu, na kila mtu ambaye yeyote ataona wimbo ule.
ule wimbo ulikuchukua muda gani kwa kusema uwe utayarishiwe na changamoto gani zilikuwa kwa ule wimbo?
Yeah. Wimbo wa shukrani, sijui nisemeje. Wimbo wa shukrani hauja, yani changamoto naweza nikasema ambayo nimepitia, nimefanya shuti mwezi wa 9, wimbo nikapewa mwezi wa 2.
Wow.
Yani hiyo ni changamoto kubwa ambayo nimepata. Yani wimbo umekawia sana.
Director lakini umetoka vizuri.
Yeah.
Director amechukua muda wa kutengeneza utoke vizuri.
Nashukuru Mungu, ya, nashukuru Mungu na kila mtu amependa, nimepata comment nzuri kuhusu video quality. Yeah.
Sawa. Uko na nyimbo ngapi sasa hizi zenye ziko available, watu wakienda kwa YouTube watapata ziko?
4 na 4, nyimbo 4.
Nne. Video zenye ziko tayari kabisa.
Ndio. Kuna Ngwino Mwami ambayo nimefanya na wewe.
Ye, nakumbuka.
Yeah, na kuna ya pili ni Tumaini Langu.
Ehe.
Ya tatu ni na Christmas. Yeah. Halafu ya 4 ni Shukran. Yeah.
Msione anaanza ngarangara hivi, ni mtoto wetu, mtoto wa Maison de Production yetu, si ndio tulimngarisha hivi.
Kabisa, kabisa.
Bon. Kuna utofauti mkubwa nimeona tangu Ngwino Mwami na hivi sasa kwa Shukran, umekuwa mrembo, umebadilika, shape zimekuwa sijui hali yote imekuwa.
Ndio. Jamani. Jamani.
Tupatie siri ya mafanikio ya challenge kidogo
Mimi nimesema tu ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kinawezekana.
kinawezekana.
Kinawezekana kabisa. Yeah.
Donc mwenyewe hayamjua Yesu, unataka kumwambia nini?
Karibu kwa Yesu, kwa Yesu tunang'aa kabisa. Wewe mwenyewe umeona pamekuwa
Kuna watu wanasema lakini wakishatoka katika maisha walikuwa wanaishi maisha labda ya dunia na kuja kwa Yesu ndio wanaandamwa na majaribu na matatizo.
Sio kweli, sio kweli. Kwangu mimi sijaona hivyo kabisa.
We kama we hauyaona hiyo?
Hapana, hapana.
Okay.
Ndani ya Yesu kuna kila kitu.
Okay.
Yeah.
Umeolewa?
No comment.
No comment. Saa hii mtu akiangalia hii video akijitokeza anasema Sandrine nimemuona venye iko na nataka request pale, mlango uko wazi.
Yeah. Hapana.
Kwa nini?
No comment.
Ah, sawa.
Yeah, nafanya kazi ya Mungu.
Tutegemee nini? Unafanya kazi ya Mungu lakini kama uko busy na kazi ya Mungu, sawa.
Yeah, nafanya kazi ya Mungu. Niko busy na kazi ya Mungu kabisa. Yeah.
No comment.
No, sio no comment.
Eh, haiwezekani.
Haiwezekani. Mlango hauko wazi kabisa.
Saa hii mlango hauko wazi.
Mlango hauko wazi. No. Ndio hivyo.
Kuzungumzia mambo mabaya na ya uongo ambayo yakufanya unajisikiagaje?
Kuna kitu ambacho naweza nikajisikia vibaya na kuna kitu ambacho naweza nikaona kawaida tu.
Unapotezea.
Yeah. Na hivi nishakuwa na experience kabisa, hivi nimeingia kwenye ustar.
Mm.
Yani siwezi nikaumia sana kiasi, najua binadamu ndio walivyo.
Mwanzo ilikuwa na kuumiza kiasi gani?
Yeah. Kikubwa sana, kikubwa sana.
Unasikia unakata tamaa, unasema watu.
Yani hata kulia nalia.
Wow.
Lakini hivi nikisema mwisho wa siku nimelia, nadhani ilikuwa miaka 2 iliyopita.
Mm.
Yeah, yani hata comment nakutana nazo kwenye page yangu.
Mm.
Wananiambia ona huyu sasa hapo wanafanya nini? Kuna lakini comment ya za hivyo sio watu wengi ambao wana comment za hivyo.
Mm.
Lakini unakuta ni mtu mmoja, wawili, wengine wanakusukuma kabisa kuendelea. Yeah. Lakini kuna comment moja tu utakutana mule na inaharibu kila kitu.
Inakuumiza.
Lakini haiumizi sana. Uwaga tunasema barikiwa. Ukinisema kitu kibaya, ukicomment vibaya nasema barikiwa.
Nani msanii wako prefere? Nani msanii ukiwa unakuwa ukiwa unasema huyu msanii namkubali mpaka saa hizi ambaye imekufanya na wewe ingie kwa Mungu wa gospel?
Sasa hiyo jamani, mimi sijui nisemee sababu mimi napenda waimbaji wote. Nikisema umoja, yani wengine kwani mimi hanipendi?
Mm.
Mimi napenda waimbaji wote wa nyimbo za Naweza nikafanya collab naye.
Unapenda na ule mwenye unasema kabisa ana hapana mwenye unafanya collab na ule msanii ambaye ulikuwa unakomaa huko Sandi miaka 5 10, huko unasema mwimbaji fulani huwa namkubali.
Okay, 5 10 Bahati Bukuku sababu nimemjua kitambo kabisa.
Bahati Bukuku. Okay. Twende kwa nchi ya Tanzania na Burundi. Tanzania kwanza. Ukipewa chance ya 2 ama 3 ya kufanya collab na waimbaji wa kule Tanzania, ni wanani unaweza pea hiyo nafasi?
Sijui niseme nani jamani. Bo, wa kiume naweza nikafanya na Good Luck au Boni Mwaitege.
Good luck. Good luck Bwana Mwaitege. Okay.
Wa kike naweza nikafanya Martha Mwaipaja, naweza nikafanya Bahati Bukuku.
Mhm. Mhm.
Tukienda Kenya nataka Janet Otieno namtaka kabisa pia.
Kenya pia.
Yeah.
Kenya Janet Otieno namkubali. Mhm. Tukienda Burundi.
Tukienda Burundi kuna mwanaume ambaye anakuja anaitwa Gad, yeye pia anaimba vizuri.
Mhm.
Kuna mwingine namkubali kabisa, rafiki yangu Kamikazi, yeye pia naweza nikafanya kazi naye.
Tukienda Rwanda.
Rwanda kuna Aline Gahonga, ile naye anaimba vizuri, anafanya vizuri.
Okay. Hao ni watu ukisema unapewa chance Rwanda unafanya sawa. Tuko na contact za watu wote.
Yeah.
Tutawapigia, tutakuunganisha hapa. Wewe tunajua tena.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Tutegemee nini kwako kwa hii bon, tumetoka kwa wakati wa baridi tunaenda kwa wakati wa jua. Tutegemee nini kutoka kwa Sandrine? Niseme tunatoka muhiver,
Tukimaliza baridi tunaenda kwa wakati wa jua.
tunaenda mwete. Tutegemee nini kwako?
Bado tunapanga kazi kabisa, sijajua nitafanya nini mwete.
Mm.
Ya, lakini bado tunapanga kazi, sijajua.
Hakuna kitu yenye.
Kuna wimbo unakuja. Kuna wimbo unakuja hapa karibuni. Ya, nilikuwa nafanya shoot. Wanafanya shooting nadhani kama mwezi wa 5 hivi au wa 4.
Tutegemee siku gani, mwezi gani utakuwa out?
Ya, wa 4 au wa 5, sijajua kwa kweli.
Mwezi wa 4 au wa 5 utakuwa sawa.
Ya.
Niliona ulikuwa unashoot video kwa theluji, kwa barafu. Niliona mapicha hivyo. Kwa video ambayo inakuja tutegemee kuona mambo kama ya mabarafu, mambo ingine na eh?
Ya. Nitaka nifanye tofauti sababu video nyingine nilifanya hakukuwa baridi, hakukuwa snow, lakini hivi nitaka nifanye tu tofauti wa video.
Mm.
Yeah.
Mm. Ulikuwa unapangilia safari ya kwenda Burundi, Tanzania na Kenya.
Yeah.
Je, ile mpango bado uko ama umesitisha?
Mpango bado upo lakini sijui lini.
Sasa tangu mwaka jana mimi umeniambia unaenda, Mungu ndio anapanga.
Yeah. Mungu ndio anapanga. Yeah, kabisa tunamtanguliza Mungu mbele tukiomba Mungu Kila kitu kinaenda sawa.
Na safari yako ya Safari yako ya kwenda kule, unaenda kufanya kazi ya Mungu, unaenda kufanya kolabo, unaenda kufanya nini?
Naenda kufanya kazi ya Mungu. Hii kazi yangu ambayo naenda kuifanya na mambo yangu.
Kazi ya
Ya, na mambo yangu pia.
mkutano ni unaenda kufanya crusade ama umeenda kufanya kolabo na watu wengine?
Vyote. Yeah.
Kuna watu wanasema nyi waimbaji wa lugha ya Kiswahili huku Ulaya, Canada, Marekani, Ulaya hamutoki sana, hamuendi sana. Je, unakubaliana na ile?
Inategemea. Unajua kila kitu kinatakiwa kiwe na promotion. Kuna ambao wanatoka. Ya, sio kila mtu. Ya, ukiwa na promotion, watu ambao wanakusapoti, basi kazi yako itaenda sawa na itafika mbali.
Wengine wanasema waimbaji wanapotoka Afrika kuja Ulaya, Marekani, Canada, Ulaya yote kwa ujumla, Australia, hamuendelei, vipaji zinakufa. Nini changamoto? Nini inafanya vipaji za waimbaji wengi siendelee?
Yeah. Mi nadhani kwa sababu nje ya nchi watu wako busy sana na kazi, wako busy, yani ni kutoka tu narudi jioni.
Okay.
Na kingine kitu huku studio ziko gharama ziko kubwa sana.
Gharama ziko mingi.
Nadhani hiyo pia ya inasababisha ya.
Niliona Sandi TV. Sandi TV Burundi, sijui ni Burundi na Rwanda na Kenya au ni Burundi Burundi.
Yeah. Hapana Burundi. Yeah.
Tuambie kuhusu Sandi TV.
Sandi TV, Sandi Umoja TV.
Sandi Umoja TV, yes.
Yeah, yes, ni TV ambayo nimeianzisha nchini Burundi.
Iko online ama ni TV ya kawaida?
Iko online, inafanya interview na waimbaji wa gospel music kuwawezesha kufika mbali, watu wa mbalimbali wawajue, na inahusika pia kwa kufanya watu ambao wana ulemavu ya kuwatafutia ile, kuna watu ambao wanapenda kusaidia lakini hawajui watawapata wapi wao watu. Inawasaidia hao watu ili wapate jinsi ya kuwaona kwenye TV. Wakiwa na moyo wa kuwasaidia kitu wanawasaidia. Ya, na Sandi pia inaweza kachangia kusaidia pia hao watu walemavu.
Yeah.
Na inafanya comedy, tunafanya filamu na comedy fupi fupi. Ya, ndio hivyo.
Na wewe unataka kufuata nyayo za mwanamuziki wa secular Diamond, ameanzisha Wasafi TV na Wasafi Radio, na we ni kama vile vile ama we umekuja kiutofauti kidogo?
Yeah. Hapana, kila mtu ana ndoto zake. Ya, mimi ni vitu vya Mungu zaidi na vitu vya kusaidia. Ya.
Ndio. Mnaosimamia Sandi Umoja TV, sisi ni Baraza Media TV. Sikose kupitisha vipindi zetu kwa online TV yenu. Na tuko bado na Sandi ndani ya nyumba za Baraza Media TV kumuuliza mawili matatu kuhusu kazi zake za muziki na kuhusu project zake pia. Kando na Sandi TV, nini ingine ambayo unayoiandaa?
Jamani, mambo ni mengi lakini naona muda mchache kabisa. Yaani ningependa sijui nikwambieje, nina mambo mengi, project nyingi za kufanya. Lakini ndio hivyo tena, kila kitu ni polepole, tunafanya kimoja kimoja, vingi vinakuja na mtaviona.
Waimbaji wengi siku hizi wanakuja na ma EP, wengine wanakuja na ma album. Tutegemee album yako kutoka wakati gani?
Naweza nikasema mwaka kesho tu.
Mwaka kesho.
Yeah.
Je, umeshaanza kuiandaa uko naiandaa, itakuwa ya nyimbo ngapi?
Kabisa. Yeah. Naweza nitaanza na nyimbo 7.
Nyimbo 7.
Yeah.
Lakini kawaida album inakuwa nyimbo 12.
Nyimbo 12 najua, lakini mimi nitafanya nyimbo 7 kwanza ndio nitakazoweka out, alafu baadaye nifanye hizo zingine ambazo
Ni kwa sababu ya gharama kuwa nyingi huku Ulaya za studio, muda kuwa mdogo, ndio inafanya ikuwe nyimbo 7 vile.
inachangia pia. Yeah. Yeah. Kabisa.
Sa tuambie siri nini, siri ya wewe kukuwa mrembo siku hizi?
Sasa hiyo nimeshajibu jamani. Mungu tu jamani.
Me hapana, kuna watu wengi wako kwa Mungu lakini hawarembeki kama gisi wewe umekuwa mrembo, nywele unatengeneza vizuri, sura imekaa tofauti na gisi ulikuwa kitambo.
Kwani mi kitambo nilikuwa, yaani wewe unaangalia picha zangu za mwanzoni?
Bewi, kuna utofauti.
Mbona mimi nilikuwa mrembo sana kuliko sasa?
No, saizi umependeza sana kuliko
Kabisa. Sio kweli, sio kweli.
tuambie tu tujue na sisi.
Toba jamani. Haya, nitawaambia nikirudi.
Sawa, maneno mawili matatu kwa wafuasi wako kisha tunamaliza interview yetu.
Naomba niwashukuru mafanzi zangu ambao wananifuatilia, ambao wanafanya share na wale ambao pia hawafanyi share, ili wapate nguvu ya kufanya share siku nyingine nikitoa kitu out ya, yani nawaombeni tufanye share, tu like, tu comment, inatutia nguvu kabisa. Tunajiona kumbe naweza nikaendelea, na Mungu atawabariki. Amen.
Watazamaji wa Baraza Media TV, tulikuwa na dada Sandy Nduwimana ndani ya studio za Baraza Media TV. Basi asanteni, tuonane tena kwa muda mwingine. Chao.
Bye.
Bye.